Welcome back again, my great fans, and today tuko pale hivyo Mount Kenya region at Kirinyaga County. Today there was a burial ceremony ya watu ambayo waliweza kupoteza maisha after kuhave accident between Embu Nairobi Highway, and the DCP leaders walikuwa wamehudhuria that burial ceremony wakiongozwa na Senator of Kirinyaga, Senator Murango, plus Woman Representative of Kirinyaga, Njeri Maina. But hata hawakugoja hiyo mazishi iweze kuisha, waliweza ku walk out of that burial after they were denied a chance to speak. Hiyo amri ilikuwa imetoka kwa Governor of Kirinyaga, Anne Mumbi Waiguru, akasema ya kwamba those DCP leaders wakikuja on that burial wasiweze kuongea. First, I want you to look at this video venye DCP leaders wameweza ku walk out at that burial ceremony chanting one time. Then, as always we do, like this video, share to other social media pages, and kindly subscribe for more videos. After doing that, you automatically shows the support of my work I'm doing on this channel. Enjoy the video.
Sema one time, one time. Kenya one time. Eni.
As you have seen, hao ni DCP leaders. Umeweza kuona Njeri Maina pamoja na Senator Murango wameweza ku walk out pamoja na mourners mazee. Hakuna watu wameweza kubaki katika that burial ceremony, na ninasikia ya kwamba after they have walked out, wao wenye walikuwa wamehudhuria that burial ceremony from government side waliachwa, wakaanzia kuongea, wakaanzia kuongelesha wale mamourners walibaki wachache. And my fellow Kenyans, Rigathi Gachagua na yeye anaendelea operation ya kufagia wasaliti Mount Kenya. Today alikuwa pale Kiambu na aim yake ni wasaliti wa jamii waweze kufagiliwa, akina Kimani Ichung'wah, akina Alice Ng'ang'a. And I want you to look at this video vile mambo ilivyokuwa pale hivyo Kiambu, uone ya kwamba Mount Kenya region for now, wasaliti wote ambao wanashirikiana na William Ruto kwao ni kwa heri.
Nataka nikiwa hapa Kiambu, ngoja vuvuzela kidogo, ngoja kidogo. Nataka nikiwa hapa Kiambu leo, headquarter ya county yetu, tutangaze Operation Fagia ya kumfagia wasaliti wote na takataka ya siasa. Nikisema harambee, mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Kimani Ichung'wah, Wamachukuru, Wamakeki, Machua, Kahangara, Kirago, Kawanjiku, Kororia, Kagombe, Koimburi, Alice Ng'ang'a, waende wasiende? Na Kasongo, na Kasongo, wangapi wanasema Kasongo afagiliwe? Kasongo.
Ladies and gentlemen, huyo ni Rigathi Gachagua akiwa pale hivyo Kiambu akisema ya kwamba hawa wasaliti ni wenye wanashirikiana na William Ruto, akina Kimani Ichung'wah. Recently, my fellow Kenyans, Kimani Ichung'wah ameweza kujitokeza na ameweza kuingia pale hivyo kwa parliament akisema ya kwamba at that Photo circulating about OCS in Nairobi, ikisemekana ya kwamba those OCS are from Kalenjin side ya kina William Ruto and Murkomen. Kimani Ichung'wah alikuwa anajaribu kudefend that motion, but alipoenda kuitisha that file akaiona, aliweza kushtuka, and now nasikia ameweza kuwa banned out of State House for 3 weeks because ya kukuwa na kiherehere ya kuitisha that letter ama that form, list form of Nairobi OCS. And my great fans, Kimani Ichung'wah ameweza kuona ya kwamba alikuwa ana defend kitu ambayo ni ya ukweli, because alikuwa akidefend akisema ya kwamba that list ni fake hadi hakuna kitu inakuanga, yani there it is only AI chat. So my great fans, things are getting ugly. I will keep updating you what will be happening. Umeweza kuona ya kwamba for now Kirinyaga imekuwa imeturn chaotic after those DCP leaders kuweza ku walk out after of burial ceremony, na mjue ya kwamba hii burial ceremony mazee ndio wenye walikuwa wamepoteza maisha yao pale kwa accident, but Anne Mumbi Waiguru aliweza kufanya jambo mbaya sana ya kuweza kusema ya kwamba those DCP leader wasiweze kuongea pale kwa mkutano. Hiyo kitu iliweza kufanya that burial ceremony ikaturn chaotic. Afadhali tu angewaruhusu waweze kuongea. And my great fans, Anne Waiguru pamoja na MP of Mwea Anne Maingi, hao ndo walikuwa wameblock those DCP leaders wasiongee, because for one, those DCP leaders wangeweza kusema ya kwamba this county government haijaweza kutengeneza barabara because that place kuliweza kuwa half accident. Wanakuanga wakiteta kuweza kuwekwa bump, hadi wa leo hakujawahi ekwa bump, fellow Kenyans, na hiyo inaonyeshana ya kwamba the county government has failed. Hiyo ndo sababu moja kuu ambayo Anne Mumbi Waiguru aliweza kublock these DCP leaders wasiweze kuongea, na pia wangeweza kuongea about politics hapo hivyo Kirinyaga. Na bado mjue ya kwamba Anne Mumbi Waiguru anataka kuvie tena pale hivyo Kirinyaga, na hii inasababisha ya kwamba aweze kuwa block wasiweze kumrushia makombora. So my great fans, thank you so much for watching my channel. I will keep updating you what will be happening on Kenyan politics. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.